Bungoma ni kwa Wakenya wamehimizwa kuimarisha afya ya umma kwa kuhakikisha kwamba kuna vyoo vya kutosha kama njia mojawapo ya kukabiliana na tatizo la funza humo nchini. Katibu katika idara ya afya ya umma Mary Muthoni alitaja makazi duni, usafi duni wa kibinafsi pamoja na kutumia muda mwingi katika maeneo yaliyo na funza kama baadhi ya visababishi vya kero la funza. Takwimu kutoka Wizara ya Afya vinaashiria kwamba takriban Wakenya milioni 1.4 wameathiriwa na tatizo hilo la funza.
Kutoka Wizara ya Afya zinaashiria kuwa takriban Wakenya milioni 1.4 wanakabiliwa na funza na kuwakosesha usingizi. Katika juhudi za kushughulikia hali hiyo, mafuta ya kuzuia na kutibu wadudu hao yamezinduliwa katika kaunti ya Murang'a. Mafuta hayo yaliyotengenezwa na kampuni ya Sarai ya Afrika kwa ushirikiano na chuo kikuu cha Nagasaki nchini Japan yatasaidia kuzuia na kutibu vidonda vya wadudu hao. Katibu wa Afya Mary Muthoni, ambaye alishuhudia uzinduzi wa mafuta hayo, alisema walioathirika zaidi ni watoto, watu wakongwe na watu wenye ulemavu, huku akiwahimiza Wakenya kuboresha viwango vyao vya usafi kwa kuhakikisha vyoo vya kutosha katika makazi yao.
It is the high time as a country we improve our public health issues by ensuring equally that we have toilets and enough toilets in our households.
Mkewe waziri mwenye mamlaka ya juu zaidi Tessie Musalia, ambaye alihudhuria hafla hiyo, alisema kukabiliana na funza ambao wameathiri zaidi watu wenye mapato ya chini katika jamii ni hatua kubwa katika kuepusha changamoto za kiuchumi na kuboresha maisha yao.
This lotion is designed to be both curative and preventative, thus aligning with the Sustainable Development Goals number 3 and 4, which is to ensure healthy lives and promote well-being for all at all ages.
Afisa mkuu mtendaji wa shirika la Ahadi Kenya Dr. Stanley Kamau alisema hatua kadhaa zimepigwa katika kampeni ya kutokomeza funza, huku akitaja utunzi wa sera ya kuzuia na kudhibiti funza na kutenga siku ya uhamasishaji kuhusu funza kama baadhi ya mafanikio katika kukabiliana na tatizo hilo.
Jigger is just like any other disease. It's one of the neglected diseases. We have worked so hard, and I think in the next few years, if it hasn't happened, Madam PS, it should be in the list of neglected diseases.
Tilio Marco, Darubini.